لله رب العالمين، نحمده حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما ينبغي لجلاله وعظيم سلطانه. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurri al-mayamin. Amma ba'du, ninakuhusieni kama ambavyo naihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunaendelea na darasa yetu ya aqida. Sijui mnanisikia au unasikia mwangu? Tasmaun? Mnanisikia? Katika darasa iliyopita nadhani na ya kabla yake tulikuwa tuko katika mlango babu al-asma wa sifati, mlango muhimu sana katika milango ya somo la aqida, nukta muhimu sana kuliko nukta zote, nukta inayozungumzia misingi sahihi ya kumjua Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu, kwa sababu Allahu Jalla Jalaluhu anajulikana kupitia maelezo yake, kupitia majina yake, yani zile maani na tafsiri zinazoonekana katika majina yake. Hayo ndiyo maelezo sahihi kuhusu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tunapozungumzia suala la ilmu, elimu ya kumjua Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu, bila shaka itakuwa ni ilmu bora zaidi kuliko elimu zote. Na mlango huu, mlango wa majina ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla na sifa zake, ni sehemu katika maana ya al-imanu billah, kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tulikuwa tumeanza kutaja kanuni 10 za Ahlusunnati wal Jamaa au zinazotofautisha Ahlusunnati wal Jamaa na watu wengine na madhehebu zingine zilizopotea kwenye mlango huu. Tulikuwa tumetaja kanuni 4. Tulisema ni wajib. Namba 4 tulisema ni wajib, yajibu al-imanu bisifati ma'a ijtinabi al-mahadhiri al-arba'a. Ni wajibu kuamini sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, taban zilizokuja katika dalili, si ndio? Tulisema Mwenyezi Mungu hasifiwi isipokuwa kwa sifa ambazo amejisifu nazo mwenyewe au kamsifu yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika hicho kipengele cha kuamini sifa za Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala, tukasema yajibu ijtinabu arba'ata mahadhir, ni wajibu kujiepusha na mambo manne. Jambo la kwanza tulisema nini? Jambo la kwanza la kujiepusha nalo ni at-tamthil. At-tamthil ina maana gani? Kumfananisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kufananisha ni kusema Allah yuko kama kadha, yani unataja kitu ambacho kipo kama kitu fulani, kama kiumbe fulani. Hiyo ni at-tamthil. Tulisema tunaepukana na hii kwa sababu Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla alisema katika Qur'ani, laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir, hakuna kitu kama mfano wa Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu, sio? Na ile aya inasema walam yakun lahu kufuwan ahad, Mwenyezi Mungu hana kufu, Neno hili Waswahili wanalitumia, wale wanaojua Kiswahili, kama Wazanzibari wana watu wa pwani wanajua neno kufu. Kama haukujua neno kufu katika maana yake Kiswahili, basi wewe ni Gen Z. Lakini wale Waswahili wakongwe wanajua kufu ni kufanana. Kwa mfano, Waswahili wamelitumia neno hili na wanafiki wamelitumia neno hili. Mwanamke huyu, mwanamke fulani, binti fulani kaolewa na mtu fulani, baba yake kamuozesha kwa mtu ambaye si kufu yake, yani haendani naye, kateremsha hadhi ya binti yake, labda ni mwenye dini, alafu kaenda kumuozesha kwa mtu ambaye si mtu wa dini, haendani naye. Mwenyezi Mungu hana kufu, hana mfano. Na tulizingatia nukta moja ya msingi sana kwenye aya, laisa kamithlihi shay'un, alafu akajisifu kwa sifa ambazo ni miongoni mwa sifa walizo nazo viumbe. Unajua kuna sifa za Allah Jalla Jalaluhu viumbe hawana aslan, kama vile kusema ni muumbaji, al-Khaliq, mwenye kutoa riziki, viumbe hawana kabisa. Na kuna baadhi ya sifa viumbe wanazo kama hizo, japokuwa ukija kwenye uhakika wa sifa utakuta zimefanana ama zimeshirikiana sifa hizi mbili kwenye lafdhi, ama kwenye hakika yake hazifanani, sio? Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye aya hiyo hiyo aliyosema hafanani na kitu chochote, akajisifu kwa sifa ambayo viumbe wanayo sifa hiyo, ni Sami' Basir. Sami' Basir, kiumbe ni Sami' Basir, au sio? Faja'alnahu sami'an basira, si aya katika surati Al-Insan, hal ata 'ala al-insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkuran. Kule mbele Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anasema faja'alnahu sami'an basiran, mwanadamu ni sami' na ni basir, ila tu haitwi as-sami' al-basir, lakini ni sami'un basirun, kama vile sifa ya Rahim, bilmu'minina raufun rahim. Mtume sallallahu alaihi wasallam ni rahim, sio arrahim, ni rahim. Allah subhanahu wa ta'ala akajisifu kwa sifa ambayo viumbe wanayo, yani hata kama yani Allah hafanani na chochote, hata kama anasifiwa kwa sifa ambazo viumbe wanazo, kiuhakika hafanani na viumbe katika sifa hizo. Walillahi almathalul a'la, Allah mfano wake ni wa juu zaidi katika hizo sifa. Sawa sawa. Kwa hivyo tukasema tunathibitisha sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuthibitisha yani kukubali kwamba ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu biyadayya, kitu gani kimekuzuia kumsujudia yule ambaye nimemuumba kwa mikono yangu? Ukubali sifa ya nini? Ya mkono wa Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Bali yadahu mabsutatani, bali mikono ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Alikuwa anajibu Mayahudi waliosema mikono ya Mwenyezi Mungu imekunja, akasema bali mikono yake miwili imekunjuka. Yunfiqu kaifa yasha, anatoa vile atakavyo. Biyadihi almulku, katika mkono wake kuna ufalme. Kwa hivyo nathibitisha sifa lakini bila kufananisha. Mahdhur namba mbili tulisema nini? Katazo namba mbili katika sifa za Mwenyezi Mungu tulisema nini? At-takyif, kuelezea namna. Kuelezea namna hufananishi, usemi Allah anafanana na kadha na kadha, au mkono wake unafanana na kadha na kadha, lakini Unatengeneza imagination hata kama haipo, yuko kadha na kadha na kadha na kadha, unaelezea. Kwa hivyo ni atakyif, inaingiliana katika maana na nini na tamthil. Ipi pana zaidi? Mumathil mwenye kumfananisha Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla wakati huu ni mukayif, sababu ukisema mkono wake unafanana na kadha, kwenye hiyo kufanana na kadha maana yake umeelezea na kaifia, lakini kaifia ni kuelezea ni mkono wa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla kwamba uko kadha na kadha bila ya kufananisha. Hiyo ni kufananisha na sura ambayo umeitengeneza katika akili, imagination. Kwa hivyo mahdhur namba 2 ni Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla hafananishi na kitu chochote. Namba 3, at-ta'til. At-ta'til tulisema katika maana zake nini? Ni kujalia kilichosemwa hakipo. Kwa mfano Muattila ambao hawakuchunga katazo hili, wakija kwenye aya zinazosema mkono wa Mwenyezi Mungu wanasema dhahiruha, kwenye aya dhahiruha ghairu murad, hiki kilichotajwa hapa si kilichokusudiwa. Yani Allah kataja mkono wala hamaanishi mkono, ni ta'til. Wamekubali hiyo lafdhi iliyosema Allah ana mkono, maana yake wanajua kilugha, lakini wanasema hiyo maana ya kilugha inayojulikana ghairu murad, haijakusudiwa. Taib, kwa nini Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla basi kawasemesha watu kwa neno ambalo wao wanajua maana yake, alafu maana yake eti haijakusudiwa, wala hajawaambia mimi nikisema nikikusemesheni kwa maneno haya na kuwa sikusudii maana yake. Hajasema yeye hata mara moja, wala Mtume sallallahu alaihi wasallam hajasema nani hata mara moja, wala masahaba hawakubainisha. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam maisha yake yote hajasema hii dhahiri hii mnaisikia hii ule, kwa sababu almutawaqa, jambo linalotarajiwa ni kwamba ukimtajia mtu mkono atachukulia ile maana ya mkono anayojua, sio? Kama ingekuwa maana iliyotajwa ya mkono haikukusudiwa, si Mwenyezi Mungu angetanabahisha? Si Mtume sallallahu alaihi wasallam angetanabahisha umri wake wote kwamba hii maana jamani, msije mkasema mkaamini mkono imekusudiwa mkono. Hajakataza Mtume sallallahu alaihi wasallam wala masahaba wala maimamu wanne. Kwa hivyo muatila hawana mashiko. Na tulitaja kitu kimoja, tulisema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiwasemesha watu anasemesha kwa lugha ambayo wanaifahamu, sio kwa lugha yake yeye ya kimungu. Tujalie kwamba kuna Kiarabu kingine kiko tofauti na Kiarabu hiki. Kiarabu hicho yadi ina maana tofauti na yadi kwa Kiarabu hiki tunachokijua sisi. Allah akiwasemesha watu atawasemesha kwa lugha ambayo wao wanaijua, sio ile lugha iliyoko katika nafsi yake. Dalili tulisema ni nini? Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anasema wama arsalna min rasulin illa bilisani qaumi liyubayyina lahu. Hoja mbili, hatukumtuma mtume yote isipokuwa kwa lugha ya watu wake, kwa lugha ya waliotumiwa ujumbe, sio liyubayina, ili awabainishie kwa hiyo lugha yao kile ule muradi wa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Hii dalili ya kwanza, sio kwamba Allah akiwasemesha watu anawasemesha kwa maneno ya lugha yao, kwa mafumu ya lugha yao. Inna anzalnahu Qur'anan Arabiyan, hakika sisi tumeiteremsha Qur'ani kwa lugha ya Kiarabu, la'allakum taqiluna, ili mpate kuelewa, yani ili mpate kuelewa kwa hiyo lugha, kwa mafumu ya hiyo lugha, si ndio?
Kama Allah atakusudia maneno tunalijua kwa maana fulani, yeye anakusudia maana nyingine, lazima abainishe kwa sababu imetoka nje ya kanuni. Kwa mfano kauli yake Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu. Kwa mfano kauli gani? Nani anakumbuka? Sasa mpaka hapa bado tunarudia nani darasa, tunakumbushia kwa umuhimu wake. Dalili nini? Barakallahu fik. Wa inna yawman 'inda rabbika ka alfi sana, siku moja kwa Mola wako ni kama miaka 1000. Kwa hivyo siku kwa Allah ni miaka, neno yaum ni miaka 1000. Alipotusemesha kwa hilo neno yaum akiwa na muradi wake, ndio akabainisha, sio? Wa inna yawman 'inda rabbika ka alfi sanati mimma ta'udun. Kwa hivyo Muattila wanafanya kile kilichosemwa kama vile akikusemwa, hakipo. Kama ni aya ya Qur'ani hawezi kukataa lafdhi yake, lakini wanakataa maana yake. Ukiwaambia Muattila hapa anamaanisha nini, wanasema dhahiruha ghairu muradi, hiyo maana hiyo iliyotajwa hapa sio iliyokusudiwa. Anamaanisha nini? Wallahu a'lam. Wanaonekana wana heshima na Mwenyezi Mungu Azza Jalla, lakini hawana heshima. Wamemfanya Mwenyezi Mungu kawasemesha watu kwa maneno yasiyokuwa na maana. Na Mwenyezi Mungu Azza Jalla anajitambulisha kwa majina yake na sifa zake. Kama hayo majina yake na sifa zake hazina maana, tutabakia hatumjui sasa, sio? Yani sisi Waislamu tuliosemeshwa hayo masemesho yanayomuelezea Allah sisi tunayo, sio? Si ndio? Na watu wengine hawana maelezo. Yani sisi na wao tumekuwa kwa AQEEDAH hii tumekuwa sawa sawa, hatujaadi chochote kuhusu kumjua Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, kama ambavyo watu wengine hawakuteremshiwa kitabu. Je, hapa wamemsafisha Mwenyezi Mungu au wamemtukana? Na Allah anasema litaalamu anna Allah ala kulli shay'in qadir, litaalamu anna Allah bikulli shay'in alim, ili mjue Allah yukadha kadha, Allah ili mjue. Kwa hivyo suala la kumjua Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla kwa kiasi alichotupa maelezo lipo katika dalili. Muattila wakaweka X. Kwa hiyo ta'til ni kama vile kuweka X au kufanya hilo neno liko idle, halina maana yote. Tulisema ta'tili ziko mbili. Ya kwanza nini? Ta'til. Ya pili ndio hii ambayo tumeizungumzia. Ya kwanza nini? Ta'til. Haya, niende na nyie kama mnavyotaka. Ya kwanza ni ta'tilul maana, ambayo ndio hii tumeielezea, si ndio? Yani neno lipo, maana yake unaikataa. Hiyo ni ta'til al-maana. Ta'til nyingine ni gani? Ta'til ad-dalil. Ta'til ad-dalil, kuikataa dalili, yani yale maneno yale yaliyomuelezea Mwenyezi Mungu kuyakataa. Je, wanakataa maneno yote yaliyomuelezea Mwenyezi Mungu? Hapana, yani hawajaweza kujasiri kukataa labda aya inamuelezea Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, lakini wanakataa baadhi ya dalili. Dalili gani hizo? Hadith ambayo yani ahadith al-ahad. Kuna ahadith mutawatira na kuna ahadith ahad. Zile ahadith al-ahad ni renki ya hadithi, sio? Hadithi ambazo ziko katika level zinaitwa hadithul ahad au hadithu alwahid. Wanasema hizo hatuzikubali zikitoa maelezo kuhusiana na Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Mbona hata zile zingine hamjazikubali? Kwa sababu mmezikubali alafu hazikuadi chochote, ni sawa sawa tu, sio? Ehe, kwa hivyo mahadhuri ya tatu tumesema ni at-ta'til. Ya nne na ya mwisho nini? At-tahrif. Kwa hivyo katika ta'til tuna ta'til al-maana, kukataa maana, na kuna ta'til ad-dalil. Sawa sawa. Na at-tahrif Tahrif kama ni mfereji wa maji, mfereji sio kwa maana ya Wazanzibari, kwa maana yetu watu wa bara. Mfereji ni kama vile mtaro wa maji unapitisha, ndio unaitwa mfereji. Hiyo mfereji kwa maana ya Mombasa na Zanzibar sio hiyo ninayotolea mfano. Ule mfereji ulikuwa unapeleka maji hivi ukaupindisha hivi, ukawa unaenda kwingine, hiyo ni tahrif, sio? Muharrifa wanakataa ile maana, wanapeleka kwenye maana nyingine. Muattila wanakataa maana, alafu wanasema yani neno hili halimaanishi maana yoyote. Inamaanisha maana gani? Nasema Allahu aalam. Lakini hii maana iliyotajwa hapa ambayo tunaijua kwenye lugha sio yenyewe, ghairu murad. Muharrifa wanachomeka maana. Muharrifa wanachomeka nini? Maana. Kwa mfano, kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhil jalali wal ikram, anasema alwajhu adhat, istawa istaula. Allah ana mkono, ana nguvu. Allah anahurumia, sio kuhurumia, ni kutaka kumneemesha mtu. Allah anakasirika, sio kukasirika, ni kutaka kumwadhibu mtu. Kwa hivyo kuneemesha kwa Allah kuna maana ya nini? Kurehemu kwa Allah kuna maana ya kuneemesha, kukasirika kwa Allah kuna maana ya kuadhibu. Wakabadilisha maana hiyo. At-tahrif ndio hiyo hiyo inayoitwa at-ta'wil. At-tahrif ndio hiyo hiyo inaitwa nini? At-ta'wil. Ulama wanapenda kusema tahrif, wala ndio wengine wanasema ni ta'wil min ghairi ta'wil, lakini wanapendelea neno zaidi min ghairi tahrifin, wala wanasema min ghairi ta'wil, min ghairi tahrifin, kwa sababu tahrif ni neno lina maana mbaya moja kwa moja. Ama at-ta'wil ni neno lina maana nzuri wakati mwingine. Kama ta'wili ni sahihi, ta'wili itakuwa ni nzuri, sio? Wala ya'lamu ta'wilahu illa Allah warasikhuna fil ilmi, hawajui ta'wili yake isipokuwa Mwenyezi Mungu. Ulama wengine wametafsiri na waliozama katika ilmu. Kwa hivyo ta'wil inaweza kuwa ina maana nzuri. Ulama wakasema ni at-tahrif. At-tahrif kama vile istawa. Sheikh Saleh Farsy, Mwenyezi Mungu amrehemu, yeye sio katika watu walioko nje ya aqida ahli sunnati wal jamaa, na hii ni nukta ya msingi. Anaweza mtu kuwa ni msuni alafu akasema neno fulani la nje ya usuni bila kujua, kwa kuathiriwa na mazingira, kwa kuathiriwa na fikra ya mwalimu wake fulani, sio? Katika kanuni ni kwamba hatusemi yule ni wa kundi lile, tunasema, tunaendelea kusema huyu ni wa kundi hili, lakini amekosea. Ibn Hajar al-Asqalani ulama ana baadhi ya makosa katika mlango huu, yani ana baadhi ya maelezo kinyume na hivi, lakini wamesema na al-Imam Nawawi na hata al-Imam Abu Hanifa, lakini hawakutolewa nje ya Ahli Sunnati wal Jamaa. Kwa hivyo mtu anaweza kukosea lakini hatolewi. Kwa hivyo hatusemi Sheikh Saleh Al-Farisi aliyetafsiri Qur'an, mufasiri wa kwanza wa Kiswahili, tafsiri au tarjama ya Qur'an kwa lugha ya Kiswahili, yeye ni katika wale al-muharrifa, lakini alikosea hapa. Yeye akasema istawa, akachukua hayo maneno ya muharrifa akasema istawa istaula, ametawala. Hata kama maana iwe ni nzuri, kwa mfano, hatuwezi kuchukua kwa sababu haikusemwa, sio? Na unaweza kuwa ukaona ni nzuri, lakini kumbe ina maana, yani maelezo sahihi ni kuhusu Mwenyezi Mungu ni yale aliyojielezea mwenyewe. Wewe unaweza kutoa maelezo ukadhania ni mazuri, kumbe ni mabaya. Kwa mfano, istawa. Istawa maana yake nini? Tulisema ala wartafa, yani yuko juu ya viumbe, ndio maana istawa, ndio maana yastawa, ala wartafa. Ukisema istaula, ametawala, Ukichukua maana hii alafu uje usome aya yake Mwenyezi Mungu Azza Jalla, katika maana ya aya, ameumba mbingu na ardhi kwa muda wa siku 6, thumma stawa ala al-arsh, thumma stawa, kisha akatawala juu ya arshi. Maana yake kabla ya hapo, maana yake istawa ni tendo lilikuja baadaye. Kusema istawa kwa maana yametawala, yani maana kabla ya hapo hakuwa ametawala. Lakini tunatoa tambihi, sisi hatusemi Mwenyezi Mungu ni mtawala kwa sababu hajataja katika, hajajiita hivyo katika maana. Japokuwa yani hiyo mtawala kwa maana hiyo ya Kiswahili kwa baadhi ya mafuhumu zake sio mbaya, lakini hatumsifu Allah kwa sifa hiyo. Lakini tunachukulia kama tutachukulia sifa hiyo ni sifa ya Mwenyezi Mungu istawa, ambayo nyinyi mmemnasibisha nayo, itakuwa ilikuja muda fulani kabla ya hapo hakuwa ni mtawala. Kutawala ni kucontrol mambo, sio? Na kuyadhibiti. Hakuwa ni mdhibiti wala hakuwa ni mwenye kuyacontrol wala hayakuwa chini yake, ilikuja baadaye. Na Mwenyezi Mungu Azza Jalla katika kanuni za mlango huu, hizi sifa zake ni sifatun azalia, nadhani itakuja mbele. Sifa za Mwenyezi Mungu Azza Jalla ni za tangu na tangu, laisat haditha, hazikuzuka baadaye, wala tataghayyar, wala hazibadiliki. Lakini sisemi kama manaswara anavyosema, kwa sababu nakwepa kutashabaha na manaswara, ni yule yule jana na leo na kesho. Sisemi hivyo, lakini sisi tunasema Allah Subhanahu wa Ta'ala abadiliki katika sifa zake. Na Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla akasema nini? Akawasifu Mayahudi kwa sifa hii mbaya, yuharifuna alkalima an mawadhi'ihi au min ba'di mawadhi'ihi, yuharifuna alkalima an mawadhi'ihi. Na sisi tumeshikilia hoja ni nini? Kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejisifu kwa sifa ambazo sisi tunajua maana yake. Kanuni namba 5, ithbatu sifat, kuthibitisha sifa. Ithbatu wujudin la ithbat at-takyif, kuthibitisha sifa kwamba Allah ana mkono ni kuthibitisha uwepo wa mkono, wala haina maana ya kuthibitisha. Unaweza kusema ni kama nyoyo za paka au binadamu au majini au kadha au kadha, unaweza kusema. Na Allah anatusemesha nyoyo za malaika, na anajua sisi hatuwajui malaika aslan, lakini ametueleza wana nini? Wana nyoyo. Pia ametueleza wana mbawa. Alhamdulillahi fatiri samawati wal ardi ja'ilil malaikati rusulan uli ajnihatin mathna wa thulatha wa rubaa. Msije mkaniletea ugomvi jamani, sizungumzii mambo ya kuoa wanawake wanne hii. Maanake wanawake kila wakisikia neno mathna wanajua wanawake wawili wawili, wa thulatha watatu watatu, wa rubaa. Hii watatu watatu inaweza kuwa ni vitu yani mbawa mbili mbili, Allah ameumba kwa malaika tatu tatu, nne nne. Ametaja mbawa, sisi tunazijua mbawa ama tuzijui? Tunazijua. Yaani neno mbawa tunajua, lakini hatujui kaifia mbawa za malaika, si ndio? Na Qur'ani imetueleza sisi tuelewe kwamba malaika wana mbawa. Tumejua wana mbawa na tumejua maana ya mbawa bila ya kufananisha. Kwa hivyo kuthibitisha sifa hailazimishi kuthibitisha kufananisha. Allah akatutajia majini na akataja shajaratu zaqum kaannahu ruusu shayatini, ule mti wa mzakumi wa motoni ambao unaliwa na watu wa motoni.
Tal'uha, yale mashuke yake, kaanahu ruusu ashayatin, kama vichwa vya mashetani. Sawa sawa. Kwa hivyo kuthibitisha sifa haimaanishi kuthibitisha namna na kaifia. Na sisi tunajua katika maana tunazozijua, mbawa zikiwa mbili, mmoja unakuwa kulia, mwingine unakuwa kushoto, sio? Nini bawa la pili la tatu liko wapi? Linakaa wapi? La naarif, hatujui. Hii pia tumesema hii ni jawabu kwa watu ambao wanasema, maanake waliwaambia nyie Ahlu Sunna mnaposema Allah ana mkono, maanake mnamfananisha Allah na viumbe. Yani walisema hivyo. Sisi tangiapo hiyo maana ya kumfananisha Allah na viumbe haipo. Ndio maana tuko comfortable kusema Allah ana mkono na tunaamini laisa kamithilihi shay'un wa huwa samiul basir, kwa sababu hatujatengeneza hiyo imagination ya kumfananisha Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Kwa hivyo sisi hatuna mushkeli. Nyinyi mlipoambiwa mkono, mliweka ulazima wa mkono lazima ufanane. Hasa mkiweka kwamba ukitaja mkono ni lazima ufanane na kadha. Mikono iko mingapi jamani? Kuna mkono wa sisimizi, kuna mkono wa tembo, mkono hata nani, hata vifaa vya kutumia vinaitwa pia vina nini? Mkono wa birika, si mkono wa nini? Kwa hivyo kama nyie mnalazimisha kufanana, basi huo mkono utakuwa unafanana na nini? Kama ambavyo mnasema mikono ya viumbe wana mikono na haifanani, na mkono wa Allah haufanani na mkono wowote katika mikono mnayoijua. Kwa hivyo Ahlus Sunnah wal Jamaa waliposema Allah ana mkono, unajua nini maamumu wanafaragizwa, kuvaragiza, kubabaisha, hoja ya kubabaisha ni Kiswahili cha Waluguru, lakini watu wa Morogoro, kuvaragiza. Maamuma anafaragizwa, unajua ukisema mkono maana yake ni kumfananisha Allah na viumbe. Taban maamuma Muislamu anasema hapana, Mwenyezi Mungu hafanani na kitu chochote. Ni sawa ile hapana, Mwenyezi Mungu hafanani na kitu chochote ni sahihi, lakini anachomekewa kitu kingine ambacho sio kufananisha, anaambiwa hii ni kufananisha. Ukisema Allah ana mkono haujafananisha jamani. Sheikh ana mkono na tembo ana mkono, inafanana? Na sisimizi ana mkono, inafanana? Na mbuzi ana mkono, inafanana? Haifanani. Na malaika wana mikono, wal malaikatu basiti aidihim, malaika pia wana mikono, lakini viumbe wenyewe hawafanani na wanachangia lafdhi ya sifa. Kwa hivyo kuchangia lafdhi ya sifa haimaanishi kufanana nini? Haimaanishi kufanana. Kwa hivyo sisi sio mushabiha. Sisi Ahlus Sunnah wal Jamaa hatumfananishi Mwenyezi Mungu azza wa Jalla. Na hata nyinyi mliposema mkono wa tembo hamkuwa mmemfananisha na binadamu, japokuwa mmesema mkono wa tembo, mkono wa binadamu, hamkuwa mmemfananisha, sio? Na sisi kadhalika tunasema walillahi almathalul a'la, Allah ana mkono, hafanani na mkono yote. Sisi tunathibitisha sifa alafu tunasema huwa, yani hadhihi sifa kama taliqu bijalalihi. Allah ana mkono, mkono wa levo yake. Allah anasikia, usikivu wa levo yake. Allah anaona, uonaji wa levo yake. Allah ana ilmu, ilmu kwa levo yake ya kimungu. Na hoja Ahli Sunnati wal Jamaa hapa ni kama tulivyotanguliza kuashiria kwamba Qur'ani imetaja sifa hizi na Mtume sallallahu alaihi wasallam akataja. Hata mara moja Mtume hajawaambia jamani, kwa makini, hii yadi hii haimaanishi yadi. Hoja ya kwanza kwamba Allah anasemesha watu kwa maneno wanayofahamu, sio? Ndio maana akawaambia liyadabbaru ayati, wanatakiwa watu wazingatie aya za Qur'ani, wazitafakari. Amewaeleza hizo sifa, alafu akawatanabaisha, na anajua huyu ninayemwambia mkono, anajua mkono, anajua maana ya mkono. Hajamwambia tafadhalini, hiyo maana haijakusudiwa. Kwa hivyo Ahlu Sunnah wal Jamaa wakithibitisha sifa, wanathibitisha uwepo wa sifa, wala hawathibitishi uwepo wa kufanana. Hawathibitishi.
Kwa hivyo anasema sisi tunajua maana ya mkono. Allah amesema ana mkono, tunajua maana ya mkono. Ukoje? Hatujui, kama ambavyo hatukujua malaika. Hatujui kaifia yake na namna yake. Sawa sawa. Alqaida sabia, kanuni ya saba na ya mwisho kwa leo, maanake hizi ziko 10. Ya sita eh? Hawa watu wako makini. Alkhamisa ni hii ambayo tumeitaja. Naam, hii ni ya sita, inasema yajibu ijra'u nususi asifati ala dhahiriha allaiq billahi azza wa jalla, ni wajibu kupitisha sifa za Mwenyezi Mungu jalla jalaluhu kwa ile maana ya dhahiri yake, kwa ile maana ya dhahiri. Ili neno dhahiri ni wajibu ijra'u, kuzipitisha au kuzichukulia sifa za Mwenyezi Mungu azza wa jalla kwa maana yake ya dhahiri, yani ile inayojulikana katika lugha, yani mkono mkono. Mwenyezi Mungu anastaajabu, anastaajabu, yaajabu rabbuka, Mwenyezi Mungu yarhamu, anahurumia. Kupitisha hizi sifa uziseme kama alivyosema, sio? Allah atakamata mbingu na ardhi kwenye mkono wake. Yauma natwi samaa katayi sijilli lilkutub, siku ambayo tutaikunja mbingu kama sijili, ni kama vile karatasi au faili, anapokunja mmoja wenu karatasi katika mkono wake, Allah atazikunja kunja mbingu. Kwa hivyo hiyo sifa ya kukunja kunja mbingu kwa mkono wake ipitishe katika maana yake ya nini? Ya dhahiri. Na katika aya kuna ishara nje ya somo, anasema tutaikunja kunja mbingu kama vile inavyokunjwa nini karatasi. Kama badana awwala khalqin nu'idu, kama tulivyoanza kuumba ndivyo tutakavyohitimisha. Na wanasayansi nadharia zao zinaonyesha kwamba, nadhani wameafikiana katika hili kwamba ulimwengu ilikuwa ni kitu kimoja, kwenye hicho kitu kimoja ndio kukapatikana vitu vingi. Kwa hiyo hii ilikuwa ni mwanzo wa ulimwengu. Anasema ni dharra, ni chembe ndogo. Ulimwengu pia utahitimishwa kwa kukunjwa kunjwa. Wao wanasema mwisho wa ulimwengu ni moja kati ya njia mbili. Hizi sayari hizi kila muda unavyokwenda zina move kwenda mbali, sio? Zita move mpaka zitafika mahala zita freeze. Itakuwa ndio mwisho wa nini? Wa maisha. Wanasema imani hii au zitasambaratika, yani kule itapotea ile balance ya mvutano baina yake. Alafu ndio hiyo hii ya pili inafanana, idha shamsu kuwirat wa idha nujumu nkadara wa idha aljibalu suyirat wa idha alisharu utilat. Kama badana awwala khalqin nu'idu, ulimwengu utarudi kama ambavyo ulianza. Watu wengine maneno haya tutasumbua kwa sababu yako nje ya mada. Ya sita tunasema ni wajibu kupitisha sifa kama ilivyokuja, tuchukue dhahiri yake, tusijitie ile maana ya ndani, hata kama ipo. Miongoni mwa maana zilizopo za aliyadi, mkono ni nini? Miongoni mwa maana zilizopo kilugha, mkono hata Waswahili wanatumia kwa maana ya nguvu. Serikali ina mkono mrefu, yani nguvu zake ni ndefu, zinaenda mbali. Waswahili wanatumia hivyo, na hata Waarabu pia wanatumia mkono kwa maana ya, lakini ujue sio maana ya asili. Hii mkono kwa maana ya nguvu sio maana ya nini?
Ya asili. Ndio maana hata kwenye kamusi huwezi kukuta mkono tafsiri yake nguvu. Unaweza kukuta katika kamusi, kwa sababu sio maana ya asili. Hiyo ni maana ya kuazima, na maana ya kuazima ni dhaifu kuliko maana ya asili. Yani sisi tukisema mkono, tulete maana zianze kupita katika akili, mkono kwa maana ya nguvu, mkono kwa maana ya ile maana ya asili, alyadul jariha. Maana hizi zikivutana, maana ya asili ndiyo inayokuwa ina nguvu zaidi. Kwa hivyo kusema mkono unamuuma, itakuwa ni ule mkono wa asili. Hatuendi katika maana mtambuka mpaka iwe kuna sababu inayolazimisha kutoka katika maana ya asili kwenda katika maana mtambuka. Kama vile ukisema, yani mfano wa sentensi ambayo inalazimisha kutoka katika maana ya asili kwenda katika maana nyingine, kama vile ukisema nimemwona simba Ijumaa iliyopita alikuwa na hutubu katika msikiti wa Mumu. Hapa maana ya simba ile ya asili inagoma, tunasema atakuwa anamaanisha mtu shujaa, shupavu, la yakhafu laumata laim, haogopi. Kwa hiyo huwezi kwenda katika maana mtambuka mpaka maana ya asili ikatae. Kwani Allah aliposema yeye ana mkono, yani maana ya asili inagoma? Si unasema ana mkono unaofanana na yeye, na mkono sio sifa mbaya, sio? Inshallah tutaendelea katika darasa inayokuja, tutamalizia ni kanuni zilizobakia katika huu mlango wa al-asma wa sifat. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla tujalie ni kusikiliza maneno na kufuata yaliyo mazuri yake. Sallallahu wasallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.